Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Natumaini uko poa kabisa. Hapa tunachakata stori za kimichezo na burudani kupitia kwenye ukurasa wa mchambuzi mkubwa Hans Raphael ameandika sijaona chemistry ya Chama na Aziz Ki bado. Bado chemistry ama muunganiko ama combination ya Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka pamoja na Stefan K Aziz, mwamba kutokea Ouagadougou bado hajaiona mpaka hivi sasa. Kumbuka Chama alisajiliwa na Young Africans dirisha kubwa la msimu huu ama dirisha la majira ya joto kiangazi, akitokea kule Simba Sports Club ambapo aliondoka kama free agent baada ya mkataba wake kutamatika Simba. Chama aliopt kujiunga kwenye mitaa ya Jangwani Young Africans. Lakini watu wengi watarajia kuona atakuwa na combination kubwa sana na Stefan Aziz Ki, Pacome Zouzoua, lakini Hans Raphael ameandika bado hajaona combination ya Chama pamoja na Stefan Aziz Ki. Ameandika hivi: mimi binafsi bado sijaona chemistry ya Chama na Aziz Ki kwanza pamoja, bado sijaona chemistry inayohitajika. Kwa bahati mbaya zaidi, timu ikipoteza mpira hawa wachezaji wote ni abiria, hawakabi, yani kiufupi hawakabi. Kuna namna Aziz Ki anakosa rhythm yake ya msimu uliopita. Sidhani kama kuna mtu anamtetea Aziz Ki. Sidhani kama kuna mtu anamtetea Aziz Ki nchi hii kama mimi. Naona comment zimekuwa nyingi sana kwa kitu ambacho amekiandika Hans Raphael kwamba bado hajaona chemistry ama muunganiko wa Clatous Chota Chama pamoja na Stefan Aziz Ki. Wacha nikusomee baadhi ya jumbe hapa ambazo wadau wamecomment Chama na Aziz Ki. Wewe anaandika kajaribu kuangalia hata biology maana chemistry ni ngumu. Wewe ameandika mbona mapema sana. Wewe anasema leo ndo nimemuelewa huyu mchambuzi maana ni bingwa wa kukurupuka sana, ila leo nimemuelewa kwa uzuri kabisa. Wewe ameandika ila si umeona geography na civics au hivyo bado navyo hujaviona. Wewe anasema unamtetea au unaongea uhalisia wake. Wewe anasema sisi tumeona history. Wewe anasema muulize kama ameona physics. Wewe anasema chemistry ipo form 1 huko na kwenye mpira da. Na wachambuzi bana. Wewe ameandika kazi kweli. Wewe anasema tunaokubaliana naye tujuane hapa. Huyu kaandika huyo Aziz Ki anapuyanga uwanjani tu, hamna nalolifanya. Huyu anasema bora mtusaidie maana sisi tumeongea mpaka basi, yani tumeongea mpaka tumechoka. Huyu anasema wewe subiri utaona hata history. Hatari na dosa anasema da chemistry walikuwa na fail sana. Huyu ameandika mbona ni mapema sana kuanza kuangalia rhythm yao ama combination yao Chama na Aziz Ki. Huyu ameandika sasa hivi wana Kiswahili na sio chemistry. Huyu anasema ipo darasani, we ngoja tu wataileta uwanjani. Huyu ameandika we ni catalyst. Wewe anasema da afadhali umeliona hili, asante sana. Wewe anasema da uzee unawasumbua. Wewe anasema unajua hatari kweli. Wanasema da kati ya sajili zote walizofanya Simba msimu huu usajili bora ni yule kipa. Kama angedaka kipa kama Manula, jana Simba walikuwa wanafungwa mpaka goli 2. Wewe anasema sisi Yanga ni wa moto sana. Wewe anasema hukiona wakati anasajiliwa. Wewe anasema ifike muda mtuachie timu yetu bana. Da maana mnatusema sana hadi sio poa. Wewe ameandika mara hii mmeanza kutulinganisha tena. Wewe anasema da huyu mchambuzi ni mwepesi sana kuyaona mambo. Huyu anasema si mlisema watu watafuatana Chama plus Aziz Ki plus Pacome. Sijui nini, sijui kiko wapi sasa kile kitu ambacho mlikuwa mnakiongea. Huyu anasema bado hamjasema, huu ni mwanzo tu. Wewe anasema wangekuwa nayo saizi wangekuwa na ni ma engineers, madokta huko. Hebu acheni bana wacheze mpira. Wewe anasema Chama alivyokuwa Simba timu ilicheza kama Yanga inavyocheza sasa. Pale tatizo ni Chama. Yanga wangeendelea na wachezaji wao wa kwanza kabisa mambo yasingeweza kutokea kama hivi. Wewe anasema hamjui ubaya ubwela unakuja. Wewe anasema ni kweli kabisa. Wewe anasema kiufupi hata kukiwa na chemistry Yanga kusale na kufungwa kupo pale pale.
Kiufupi hata kukiwa na chemistry Yanga kusale na kufungwa kupo pale pale. Wanasema wakati Aziz Ki na Fei walishindwa kucheza na Fei, wanasema Aziz Ki wakati wa Fei alishindwa kucheza na Faisal. Akaletwa Chama pia hivyo hivyo. Aziz Ki anataka kucheza kati ndipo anapoweza kutokea pembeni. Maneno yamekuwa mengi sana ama komenti zimekuwa nyingi sana. Chemistry ya Stephane Aziz Ki Simba timu ilicheza kama Yanga inavyocheza sasa. Pale tatizo ni Chama. Yanga wangeendelea na wachezaji wao wa kwanza kabisa, mambo yasingeweza kutokea kama hivi. Wanasema hamjui ubaya ubwela unakuja. Wewe anasema ni kweli kabisa. Wewe anasema kiufupi hata kukiwa na chemistry Yanga kusale na kufungwa kupo pale pale. Kiufupi hata kukiwa na chemistry Yanga kusale na kufungwa kupo pale pale. Wewe anasema wakati Aziz Ki na Fei walishindwa kucheza na Fei. Wewe anasema Aziz Ki wakati wa Fei alishindwa kucheza na Faisal. Akaletwa Chama pia hivyo hivyo. Aziz Ki anataka kucheza kati ndipo anapoweza kutokea pembeni. Maneno yamekuwa mengi sana ama komenti zimekuwa nyingi sana. Chemistry ya Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama bado haijaonekana ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka hivi sasa. Kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Clatous Chota Chama bado hajafungua akaunti ya mabao akiwa na Young Africans, lakini ndivyo hivyo kwa Stephane Aziz Ki, naye pia bado hajafungua akaunti ya mabao akiwa na Young Africans. Kumbuka Aziz Ki ndo top scorer wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu ambao umetamatika, lakini pia ni MVP wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu ambao umepita. Hivi sasa kwenye michezo mitatu ambayo Young Africans, Stephane Aziz Ki amena assist mbili. Ametoa assist kule Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar, goli la Clement Mzize, lakini pia akatoa assist kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold kule Sokoine Mbeya, goli la Koplo Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini bado mpaka hivi sasa top scorer kwenye michezo mitatu bado mpaka hivi sasa hajaingia kambani. Watu wanaona kama performance ya Aziz Ki inashuka hivi ama ni kama ana drop the way ambavyo ukitazama anavyocheza, lakini Chama naye hivyo hivyo bado mambo yanazidi kuwa magumu. Kumbuka wakati anatoka kule Simba alikuwa na assist 7, alikuwa amefunga mabao takriban 5 wakati anatoka kule kwa Wanalunyas, lakini mpaka hivi sasa na yeye bado hajafungua akaunti ya mabao ndani ya kikosi cha Young Africans. Game imekuwa gumu kweli kweli kwa upande wa Young Africans. Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama bado combination haijawa bado haijapatikana. Lakini kumbuka wakati Chama anasajiliwa kwenye kikosi cha Yanga watu walizungumza sana, what if kama Miguel Gamondi atawachia watu watatu, Stephane Aziz Ki, Chama pamoja na Pacome itakuwaje? Lakini kwenye mchezo dhidi ya KMC hatujamuona Pacome akicheza, labda ilikuwa ni mipango ya mwalimu Zoe ambavyo alipanga kumtumia kwenye michezo mingine. Sasa hivi mpaka hivi sasa kwenye michezo mitatu Young Africans top scorer ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye mpaka hivi sasa ana mabao mawili. Bao la kwanza alifunga kule Kaitaba dhidi ya Kagera, bao la pili amefunga kwenye mchezo dhidi ya KMC, lakini wenye mabao moja moja ni Clement Mzize ana bao moja, lakini bila kusahau Ibrahim Abdullah Bacca Koplo ambaye ana ndoto ya kuwa top scorer wa ligi naye pia ana bao moja. Kwa hiyo